TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, kama ilivyo kawaida, karibu kwenye kipindi chetu cha Mandai na Tiba. Kwa lugha nyingine nasema kwamba karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mara nyingi tunakuahidi kwamba kukuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vitakuwa na msaada mkubwa kwako, lakini pia ni vipindi ambavyo vitakuwa na msaada marafiki, majirani, jamaa wote ambao wamekuzunguka, wewe ukiwa ni mwakilishi wetu, wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamechukua darasa, na inawezekana kwamba darasa ambayo utakayochukua inaweza kuwa na msaada kwa watu wengine. Na leo hii nimekuja na mmea ambayo inawezekana kabisa ikawa na msaada kwa watu ama kwako wewe mwenyewe. Kuna mmea unaitwa Portulac. Portulac kisayansi, mmea huu mara nyingi huwa unaota na haukui sana, na wale ambao wanatembea ama wako vijijini wanaolima, mara nyingi unakuwa na majani yake hayakauki, na hata kama ukiulima ukiacha kwa muda hata miezi 6, ukinyesha mvua unaota tena. Huu Portulac kwa wengine wanaita msisili, na lakini kama nilivyokueleza nadhani picha yake unaifahamu. Na mmea huu unaweza ukaulima kipindi cha jua ukakaa hata miezi 6 au miezi 8 ukinyesha mvua tu. Na sasa mmea una sifa kubwa nne. Sifa ya kwanza kwenye watu ambao wenye matatizo ya sukari. Matatizo ya sukari maana yake nini? Kwamba kuna watu wanasumbuliwa na sukari, sukari yao inakuwa haishuki. Muda wote anatumia dawa, anafanya nini, lakini sukari inakuwa haishuki. Na sukari hii imekuwa ni kesi kwamba miguu inavimba, macho yanakuwa na kiza, mwili unachoka, nguvu za kiume zinapungua. Hili ni tatizo kwa upande wa kina mama, kupoteza hisia tendo la ndoa, lakini vile vile hata ubebaji wa mimba unakuwa ni mdogo. Maana yake muda wote sukari yake inakuwa iko juu, huishiwa nguvu na hata muda mwingine kujisikia kiza ama mama kutokumwisha. Sasa akichukua mmea huu wa Portulac ama tunazungumzia msisili, akitengeneza ile juisi yake inakuwa inateleza kidogo. Akitengeneza ile juisi yake, maana yake kwamba akinywa inashusha sukari kwa haraka mno. Lakini hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, majani yake hayo hayo yana sifa kubwa kwenye swala zima kuongeza nguvu za kiume. Wale wengi ambao wana changamoto ya nguvu za kiume, hasa wenye tatizo la sukari ama tatizo la pressure, wakitumia juisi yake hii inarudisha nishati kwa haraka na vile vile kuja kujisikia nguvu ya kutosha. Kwa sababu gani? Kwa kuwa nishati imerudi kwa haraka, maana yake inapeleka ripoti kwenye moyo, moyo inapeleka damu kwa kiwango cha kutosha kwenye uume. Hatima yake nguvu zinarudi kwa kiwango cha juu na mwisho wake kwamba unaondokewa na hilo tatizo. Lakini sifa ya tatu kwa kina mama ambao wananyonyesha wapate maziwa, nayo husaidia sana kuzalisha maziwa ya kutosha na vile vile kumfanya mwanamama kutokuwa na uchovu. Lakini sifa ya nne, wenye tatizo la kulika kwa mifupa. Watu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya kiuno au matatizo ya mgongo au matatizo ya miguu. Na wale ambao wenye matatizo ya kiuno maana yake either pingili kusagika au kwenye goti kusagika. Na hao ambao wenye kusagika kwa goti inafika kipindi miguu inapinda. Ama kwa wale ambao wenye matatizo ya kiuno, pingili kusagika huwafanya kushindwa kutembea ama kukaa kwa muda mrefu. Sasa huu mmea unasaidia sana kama unatumia mara kwa mara, inakusaidia sana kwenye swala zima la kulipea kwenye upande wa mucus ama kwenye upande wa pingili. Lakini vile vile majani yake unaweza kutumia kama mboga. Mboga maana yake unaweza kutumia kama mboga, na ukitumia usaidia sana kuweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili. Na hakika Portulac ni moja ya suluhisho ama ni moja ya msaada mkubwa kwa wale ambao wenye changamoto ya mwili wao. Lakini vile vile nikuongezee sifa ya tano kwamba kuna ambao wana changamoto maumivu ya thyroid, yani maumivu ya kwenye koo. Tumia huu mmea wa msisili ama Portulac usaidia sana kuweza kuondoa hiyo changamoto na hatimaye yake kuja kwenye hali ya kawaida. Na hakika utakuwa umenielewa. Lakini kama hujanielewa wala usipate shida, niulize. Namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Niulize wakati wowote na utapata majibu ambayo yanahitajika. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji kupata mafundisho mengine mengi, usisahau kuingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, au kwenye Facebook andika Mtaalamu Mandai, utapata vipande vingi. Lakini kwa mwisho usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi tena kwa wakati kupitia Mandai TV. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Patikana Mandai Herbal Product. Kama una changamoto yoyote unaweza kufika kituoni kwangu muda wote, wakati wote, napatikana siku zote. Njoo tuongee, njoo nikusaidie. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Niko na mpiga picha wangu si mwingine, anaitwa Hassan Kingo. Kwa wengine wanapenda kuita Mpemba. Nikutakie siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.